Naam, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji mpendwa wa Promover TV pamoja na wewe msikilizaji mpendwa popote pale ulipo. Ni siku nyingine, wasaa mwingine mzuri kabisa ambapo nakukaribisha kwenye kipindi cha Ushuhuda. Tumekuwa tukikutana hapa kama kawaida kwa ajili ya kuweza kusikia simulizi, shuhuda za watu mbalimbali kadri ambavyo waliweza kupitia maisha mbalimbali, changamoto mbalimbali katika kuelekea kuweza kumpokea Bwana Yesu. Katika siku ya leo imekuwa bahati kweli kweli kwa sababu tunaye mtumishi mmoja hapa wa Mungu ambaye pia ana ushuhuda mkubwa ambao naamini leo utakwenda kutubariki sana sana iwapo utafuatilia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho. Ni ushuhuda mrefu, lakini naamini ukifuatilia hadi mwisho utabarikiwa sana. Jina langu ni Jacktan Msafiri, nikukaribishe sana na mtumishi wa Mungu ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Asalama.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa nawe katika kipindi chetu cha ushuhuda.
Hata mimi nimefurahi pia.
Hebu jitambulishe hapo kwa ajili ya mtazamaji aweze kukufahamu pamoja na msikilizaji.
Kwa majina kamili naitwa Mtumishi Amani Steven Azaria Malima, ni Mgogo, mzaliwa wa Dodoma. Ila kwa sasa ninaishi Dar es Salaam kiutumishi na pia kimaisha.
Okay. Kwa ufupi tu kama muhtasari ama kichwa cha habari, ushuhuda wako unahusu nini?
Ushuhuda wangu unahusu jinsi nilivyotumikishwa na shetani kwa miaka 17 hivi, wa 18 nikaweza kutoka huko katika vitengo mbalimbali ambavyo niliweza kuwa nikitumikishwa huko.
Okay. Umesikia mwenyewe, ametumikishwa kwa miaka isiyopungua 17 eh?
Yeah, 17.
Vitengo mbalimbali ni vitengo gani hivyo utakuja kufahamu hapa hapa. Kwa hiyo ni kuombe tuweze kuongozana tunapoanza mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Nami kama nitakuwa na swali nitaweza kumuuliza mtumishi wa Mungu hapa, na nitakaa nyuma ya kamera hapo ili niweze kutazama kama ambavyo wewe mtazamaji unatazama, huku nikiendelea kumuuliza maswali. Karibu sana tuweze kwenda wote hadi tamati. Naam, haya. Mtumishi wa Mungu, mimi nikukaribishe sana na moja kwa moja sasa uanze kutueleza sasa kuhusiana na ushuhuda wako, kitu gani kilianza, vitu gani unavikumbuka. Nami kama nilivyomwambia mtazamaji hapo nitaweza kuuliza swali pale ambapo pana ulazima. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Kwa kifupi, history inaanza nikiwa na miaka 7 kwa sababu mimi ni mtoto wa pili katika familia yenye watoto 6. Baba mmoja, mama mmoja, tumezaliwa wawili. Baba mmoja, mama mbalimbali wamezaliwa tena wawili. Mama mmoja, baba mbalimbali wamezaliwa tena wawili. Kwa kifupi ni familia ambayo ilisambaratika baada ya ndoa ya baba na mama kuwa imevunjika. Lakini nikiwa na miaka 7, siku hiyo mama yangu alikuwa ameenda shambani kwa ajili ya kuvuna mazao. Na kipindi hiki ilikuwa ni mwezi wa pili. Kwa kipindi hicho ni kipindi ambacho karanga mara nyingi zile za awali zilizopandwa mapema huwaga zinakuwa zimeiva. Na kwa kweli ilikuwa sio kawaida mama yangu kuniacha nyumbani kwa ajili ya kwenda shambani kwa ajili ya kuvuna vitu hivi kama vya mazao. Lakini siku hiyo aliniacha, na baada ya kuwa ameniacha nilikuwa ninacheza nje ya nyumba. Na ukumbuke nyumba hiyo kwenye miaka ya 93 nyingi zilikuwa ni za tembe, kwa hiyo tulikuwa tunaishi nyumba ya tembe. Wakati nikiwa nje nacheza, radi ilipiga kwenye ukuta. Piga radi kubwa kabisa, niligeuka ili nione ni kitu gani ambacho kinatokea kwa majira kama haya, kwa sababu na kipindi hicho mvua ilikuwa imekata, kwa hiyo hapakuwa na mvua ambazo zilikuwa zinanyesha kwa wakati huo. Nilivyogeuka niliona kiumbe ambayo sina maelezo ya kuweza kumuelezea, lakini alikuwa ni wa jinsi ya ajabu hivi, ambaye shoti zilikuwa zinapiga maeneo yale na kiumbe yule alikuwa yuko pale. Kitu kilichonishangaza, aliinua mkono wake. Mkono wake aliuinua, kadiri alivyokuwa na uinua ule mkono, na ndivyo na mimi nilivyokuwa nazidi kuinuka huku nikiwa nimekaa kama nilivyokuwa nimekaa pale kwenye ile ardhi wakati nikiwa ninacheza. Ghafla kufumba na kufumbua, nikawa nimejikuta eneo lingine ambako kuna visima ambavyo huaga tunavitumia kwa ajili ya kunywesha mifugo pamoja na matumizi ya maji ya kunywa. Wakati nikiwa pale, Ghafla tu, yani kama nikufumba na kufumbua, nikajikuta niko maeneo yale pale. Maji yalikuwa yamejaa kwenye visima. Kipindi cha mwezi wa pili kwetu maji huaga yanajaa sana. Yaani mvua zinakuwa zimenyesha, maji yanakuwa yamejaa, visima vinatapika yale maji yale. Yule kiumbe alikuwa kasimama juu ya maji. Akaniita mara kwanza, njoo. Sasa nikashtuka, nikagundua kwamba mimi huaga mamangu huaga ananiogesha, huaga siogi mwenyewe, kwa nini niende huko kwenye hayo maji? Akaniita mara ya pili hivyo hivyo, kwamba nikakataa kwenda. Mara ya tatu upepo ghafla ukatoka nyuma yangu ukanizoa na kunidumbukiza kwenye maji, kwenye kile kisima. Sasa ukumbuke kipindi hicho nikiwa na miaka kama 7 hivi, nilikuwa sina utaalamu wa kuogelea. Kwa hiyo nikajikuta natapatapa, yule kiumbe akatoka, alivyotoka nje akaondoka zake akapotea.
Unaweza ukatueleza kwa ufupi huyo kiumbe alikuwa ana muonekano gani?
Kiumbe huyo muonekano wake ni mfano kama mwanadamu, lakini alikuwa ni wa kutisha, kwa sababu kama tutakavyoona huku mbele, mapepo yana maumbo tofauti tofauti kama walivyo malaika wa Mungu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 utakuta pale kuna wazee 24 wanazungumziwa na kuna wenye uhai 4, lakini hata muonekano wenye uhai wao 4 wanaozungumziwa kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 4 wako tofauti tofauti. Kwa hiyo hata mapepo pia na wenyewe wanakuwa wako tofauti tofauti wa jinsia mbalimbali. Sasa huyu kiumbe sina maelezo ya kuweza kueleza, lakini alikuwa ni kiumbe mwenye kutisha, lakini aliye mfano kama mwanadamu mwenye miguu miwili, umbo kama la mwanadamu, lakini alikuwa katika mazingira ambayo ukimwangalia kwa hivi unaweza ukazimia hata ukafa kabisa.
Okay.
Sasa wakati nikiwa nimedumbukia kwenye yale maji, huyu kiumbe katoka nje amepotea, nilivutwa chini ya maji, ndani ya maji. Nililazwa chali, kichwa kikawa kinaelekea kwenye uvungu mmoja ambao ulikuwa umeelekea kusikojulikana. Na kwa kipindi hicho kulitokea watu watatu chini ya maji, kukaa kweupe kabisa, nuru ikawepo na kutokea watu watatu. Wakati wakiwa wametokea wale watu watatu, kifuani kwangu kulikuja kitu kizito ambacho kilikuja kikashika hapa, alafu ghafla kulichomoka kitu kama dilili hivi ambayo ilikuwa inapekecha kwenye moyo. Zoezi hilo lilianza kutokea asubuhi mpaka mida kama ya saa 12 hivi ya jioni. Sasa kipindi cha mwezi wa pili kama nilivyozungumza, sisi kwetu watu wengi wanaotoka mashambani huwaga wanaenda kwenye visima kwa ajili ya kuoga na wengine wanachota maji. Sasa walikuja vijana kwa ajili ya kuoga kwenye kile kisima, kwa sababu kisima nilichodumbukia kilikuwa ni cha maji ya kuoga, sio kisima cha maji ya kunywa. Sasa baadaye alikuja mtu kutoka juu, nilikuwa namuona akaja, kwa sababu kitu cha kushangaza, japo nilikuwa ndani ya maji, nilikuwa na uwezo wa kuona lakini uwezo wa kuweza kuzungumza nilikuwa sina. Kwa hiyo yule kijana alikuja akanishika mguu, wakati anaondoka na mimi kwenda juu, yule kiumbe, wale viumbe watatu wale walipotea. Baada ya kupotea, nilipotolewa nje, wakaanza kuulizana wale vijana, huyu kaja na nani? Kila mmoja akawa na haelewi kwamba huyu kaja na nani, huyu kaja na nani, huyu kaja na nani. Kwa mwisho wa siku akanifanyia tu huduma, maji kidogo yaliweza kutoka. Wakaniuliza mtoto wa nani, sikujibu. Unatoka wapi? Sikujibu, kwa sababu uwezo wa kuongea hiki kinywa kilikuwa kimefungwa, kwa siwezi nikaongea. Basi niliinuka nikaondoka. Baada ya kwenda nyumbani, nilimkuta mamangu akiwa amekaa akiwa anapeta kitu kwenye ungo, ila sikumbuki kwamba ilikuwa ni kitu gani. Sasa nikasema kwamba hili tukio ambalo limenitokea huku kwenye kisima, ngoja nikamwambie mama. Nilipopiga hatua kama bado hatua 5 nimfikie mama, nikawa nimesahau ni kitu gani kilichonitokea. Kwa hiyo ule usiku ambao nililala, kwa sababu mimi nilikuwa nalala chumba kingine na mama alikuwa analala chumba kingine, walitokea nyoka. Ninapozungumzia nyoka, si nyoka huyu wa kawaida, bali kuna nyoka wa kiroho. Mapepo kama nilivyosema awali hujigeuza katika maumbo mbalimbali. Yule nyoka alivyokuja, nilichukuliwa kwa jinsi hiyo. Na safari ilianza kufumba na kufumbua, nikawa nimejikuta nipo katika mji mmoja. Kwa kweli ni mji mmoja ambao ni wa ajabu sana, sina maelezo ya kuweza kuelezea, lakini sijaona mji ambao unaofanana hapa duniani kama ule. Nilipokwenda mahali pale, niliwekwa misili kama ya mtu ambaye anakanyosha mikono anasulubiwa hivi. Alafu kiumbe mmoja akatokea akaniambia kwamba kuna nguvu ambayo tunayo kukupatia kwa ajili ya kufanya kazi ambayo utaifanya ukiwa hapo duniani. Kwa kweli kwa kipindi kile kama nilivyosema hapo awali, ile dilili ambayo ilikuwa inapekecha Kwa hiyo viumbe vya kiroho vilianza kuingia kwenye mwili wangu, nikawa nafanyiwa system kama ya wiring hivi. Kwenye macho mapepo yaliingia, kwenye mikono, kwenye miguu, chini ya ulimi hapa. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba kazi utakayoifanya itakuwa ni kazi ya kuleta damu ya binadamu, na damu hii utakuwa unaileta huku kuzimu, kwa sababu ile eneo lilikuwa ni kuzimu. Ndivyo na jinsi nilivyoambiwa. Sasa baada ya kuwa nimeanza hii kazi, si kila mtu unachukua damu. Labda nilielezee hili kwa sababu naposema kwamba nilikuwa nachukua kwa watu damu, mtu anaona kwamba kila mtu. Hapana, kuna watu maalum ambao unakuwa unapewa oda. Kama nilivyozungumza kwenye masikio kuna foni. Kwa hiyo unaambiwa yule pale chukua, hata kama we mita 100 au 200 una uwezo wa kuchukua tu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Una uwezo wa kuchukua ile damu. Mfano wakina mama wengi huwa wanajiuliza kwa nini wana mapepo, kwa sababu wana damu nyingi. Sasa ile damu hususan kama ile ya siku zao, nitumie labda neno hilo kidogo, kwamba ya siku zao huwaga ina uwezo wa kuchukuliwa kwa ajili ya matumizi hayo. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuwa na mapepo, watu ukiangalia kwenye maombezi, kwa sababu wana damu nyingi, na damu ile huwaga inahitajika katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya matumizi ambayo shetani anatumia pamoja na maajenti na wakuu wa giza wengine pia katika ulimwengu wa roho.
Na kipindi hicho unafanya yote hayo, hukuwahi kumshirikisha mtu yoyote kwa ajili ya kukusaidia kuhusiana na hilo jambo?
Asante kwa swali lako zuri. Kwanza niseme mimi nimezaliwa katika familia ya dini. Swala la dini, hakuna dini yoyote ulimwenguni yenye uwezo wa kushinda nguvu za giza, hiyo haipo, bali ni wale tu ambao wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa mfano, Luka sura 10 mstari wa 19, Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, yani kimaanisha shetani. Sasa tunapozungumzia dini, dini kwanza ni mfumo wa wanadamu kumtafuta Mungu asiyejulikana. Mahali fulani Paulo alienda akawakuta watu wana madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyojulikana. Hivyo na dini zilivyo, dini ni vibao tu vinavyoelekeza yuko Mungu. Sasa unamwabudu Mungu gani? Hilo ndio jambo lingine, kwa sababu si dini zote zinazomwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu hata kipindi cha Yesu amekuja alikuta dini nyingi. Kwa dini ya Mafarisayo, walikuwa Masadukayo na wengine wengine ambao walikuwepo kipindi hicho. Lakini bado Yesu akawa ameleta ujuzi mwingine wa imani ya kwamba njia hii pekee ndiyo yenye uwezo wa kushinda milango ya kuzimu. Kwa mfano Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 18, Yesu anasema nimewapa funguo, mkifunga duniani na mbinguni kumefungwa, mkifungua duniani na mbinguni kumefunguliwa. Kumbe kuna watu ambao Mungu amewateua kwa ajili ya kuwa na mamlaka hiyo. Sasa mimi nilizaliwa katika dini. Kwa mfano kama nimesema kwamba nimekulia kwa mama, maana baba na mama waliachana mimi nikiwa kama na mwezi mmoja tu. Kwa hiyo nikulia na mama, na kanisani kwa kipindi hicho nilienda mara mbili, na kanisa ilikuwa ya kidini tu. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kutumikishwa tu. Sasa ninapotaka nimwambie mama jambo hilo ninasahau. Kwa hiyo kwenye kusahau huko sio kwamba ni mwezi au wiki au miezi miwili, inaweza kapita hata miaka 4 ukumbuki tena kwamba kuna jambo nitaka nimwambie mama. Kwa siku ukikumbuka inakuwa ni hivi. Kwa hiyo sikuweza kumshirikisha mtu kwa sababu tayari ndani yangu kuna connection. Labda mfano mwingine, mama yangu mimi alikuwa ni mpishi wa pombe. Kwa sababu tayari ndani yangu lilikuwepo pia katika ulimwengu wa roho mapepo ya kuweza kutambua kama naenda kudai madeni yake kwenye pombe, labda na wadai watu, nilikuwa na uwezo wa kumwambia mama usiende pale, yule mtu hutomkuta. Na ni kweli akienda hamkuta, au utaenda utamkuta lakini hana hela, na kweli akienda namkuta hana hela. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, hata kama kwa mfano kipindi ambacho kama nitaelezea mbeleni kidogo, nilipoanza kutumwa kwa ajili ya kupambana na watumishi wa Mungu, tayari unaonyeshwa nyumba mpaka na mtu, lakini huwezi ukamvamia kulingana na nguvu ambazo nazo nitakazozielekeza hizo walizonazo hawa watu hawa ambao wamekombolewa kwa damu ya Yesu, wamezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu na kwa maji. Kwa hiyo kazi iliendelea ya kuchukua, nachukua, nachukua, napeleka, chukua, napeleka, nachukua, napeleka, nachukua, napeleka. Na kadri nilivyozidi kuwa mwaminifu nikiwa ninapata, na ni ndivyo nilivyokuwa nazidi kupandishwa cheo katika ulimwengu wa kiroho.
Kwa sababu hivi vyeo vya kupandisha, kwa mfano unaweza kukuta wanajeshi wanapandishwa vyeo, polisi, na matabaka fulani fulani, labda watenda kazi. Hivyo hivyo na katika ulimwengu wa roho, unavyofanya vizuri katika ulimwengu wa giza, yani wa shetani, ndivyo unavyopandishwa cheo zaidi, mahali fulani unawekwa, na wale walinzi wa kipepo wa kwanza wanaondoka, wanakuja wengine tena wenye nguvu kuliko wale, kwa ajili ya kusimama na kutenda kazi na wewe. Sasa siku moja ninakumbuka nilialikwa, likuja pepo ambayo pepo mmoja wa kiroho alikuwa ananisimamia, akaja akanifuata. Leo tutaenda katika sayari fulani. Ilikuwa nadhani kwenye mbingu ya kwanza ama ya pili, kutakuwa kuna shindano. Kwa nikawa nimeenda mpaka kule. Ukumbuke kwenye kusafiri kule huhitaji masaa, ni kufumba tu na kufumbua tayari uko kule, kwa sababu unaondoka katika ulimwengu wa roho, sio katika mwili huu wa damu na nyama. Hapana, katika ulimwengu wa roho. Kwa baada ya kuwa nimefika kule nikakuta shindano kubwa sana. Shindano lilijaza roho za watu wengi. Shindano lilijaza mapepo mengi. Shindano hili lilikuwa lina watu 8 ambao walitoka mataifa tofauti tofauti. Taifa la kwanza lilikuwa kwa upande wa Afrika ilikuwa ni Nigeria, la pili ilikuwa Saudi Arabia, tatu ilikuwa Babeli ambayo ni Iraki, la nne ilikuwa ni bara la Asia huko, tano ilikuwa Italy, sita ilikuwa Ufaransa, saba ilikuwa Marekani na nane ilikuwa ni taifa la Ujerumani. Shindano hili lilikuwa ni kubwa kwa sababu kulikuwa kuna vifaa ambavyo vimekaa kwa ajili ya kupaa. Kwa hiyo watu wakafanya mashindano, mchujo ukafanyika, wakabakia watu wawili, Nigeria mmoja pamoja na Saudi Arabia mmoja. Shindano lile lilikuwa lina muda, likapangwa, ule muda ukapita, wakaongeza tena ukapita, na kwa kweli Nigeria ndiye alikuja akaibuka kuwa mshindi. Alikuwa ameshinda, yule kiongozi wa kiroho akasema, twende ukachukue sasa ile zawadi uweze kumpa, kwa sababu ile zawadi ilikaa misiri kama kitu fulani chenye kung'aa sana na kupendezesha. Baada ya kwenda kuwa nimekichukua nampelekea sasa yule mtu, kitu kilichonishangaza hakikuwa kitu kama kinachoonekana, ulikuwa ni moyo. Sasa nikashtuka kwamba huu moyo mbona ni moyo? Basi ile kiongozi akasema mpatie, akaondoka. Lakini baadaye nikamuuliza ile kiongozi wa kipepo yule kwamba ule moyo ni wa nini? Akasema huu moyo ni wa mtu fulani ambaye alienda kinyume na mazingira yetu, kwa hiyo tukawa tumemuondoa katika ulimwengu wa mwili. Na nadhani kwa sababu kuna watu wengine wanaenda kuzimu wanaishirizia huko huko, kwa sababu sio wote wanaenda kuzimu wanarudi. Kwa mfano Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15 unaelezea kwamba wafu ambao walitoka kuzimu, wafu ambao walitolewa baharini kwa ajili ya kuhukumiwa. Kwa hiyo wapo binadamu ambao wengine wanapoteaga tu, unakuta mtu amepotea, wajua ameenda wapi, na mwisho wa siku watu wanaona tu kwamba huyu pengine haijulikani, na wengine wanaamua hata kuzika mgomba kulingana na tamaduni na mila za huko. Kwa hiyo wapo watu ambao katika huu ulimwengu wa giza wanapotelea kule kule kuzimu, na maisha yanakuwa yameishia huko. Kwa hiyo huyu mtu yaonekana pengine, kwa sababu sikupata maelezo ya kutosha, alichukuliwa katika staili hiyo na kaweza kutolewa hicho kiungo kikafanywa kama kwa ajili ya shindano. Hasa wakati tukiwa tunarudi kutoka kwenye ile sayari, wakati tumekaribia uso kama kuikaribia hii dunia hii, kuna kibanda kimoja ambacho niliona palikuwa pana watu wanne. Kibanda hiki kwa kweli niliowaona wanne, ila sikujua kwamba walikuwa ni wangapi wengine, ila wanne watu walikuwa kama nguzo za moto. Moto unawaka, panapiga radi pale. Wakati tukiwa kule angani, ile kiongozi wa kiroho tulipigwa. Nilijikuta kesho yake tu kwamba niko nyumbani, nimeshafika, sikujua hata nifikeje. Sasa ila ile tukio nikana likumbuka kwamba kwenye kile kibanda tulikuta watu wanne, na wale watu wanne walikuwa ni nguzo za moto, radi zinapiga mahali pale, pana utisho wa ajabu. Watu wanne wakina nani na walikuwa wanafanya nini? Kwa hiyo nikawa na shauku kwamba yule kiongozi wa kiroho yule aje ili nije nimuulize. Zilipita zaidi kwenye wiki kadhaa akawa ametokea. Swali nikamuuliza moja, lakini kipindi hicho kapotea, bado nilikuwa naendelea kutekeleza majukumu kama kawaida, kuchukua damu pale kupeleka, kuchukua damu pale kupeleka, kuchukua damu pale. Akaja nikamuuliza, mimi nataka nikuulize swali mawili tu.
Wale watu ambao tuliwaona kwenye kile kibanda wako wanne ni wakina nani? Na walikuwa wanafanya nini? Na kwa nini walikuwa na nguvu za namna ile? Hilo swali la kwanza. Alafu la pili, kwa nini ulinikimbia? Ila kiongozi wa kiroho akaniambia, haya maswali uliyoyauliza utayapata majibu yake, lakini sio hapa, tutaenda katika sayari fulani. Kwa hiyo jiandae. Kwa hiyo nikajiandaa, nikaondoka. Na pengine msikilizaji au mtazamaji anaweza akajiuliza, kipindi labda unaondoka, je, mtu akija kwenye chumba chako hakukuti au ni vipi? Hii ni kitu cha ajabu. Unaondoka katika ulimwengu wa roho, akija na kukuta kabisa, na kwa sababu ndani linaweza likaingia pepo na likazungumza, ukakaribishwa, ukazungumzwa kama kawaida. Kwa mfano mimi kwenye kipindi kile naweza nikawa ninazungumza na mama, lakini pia nina kikao kule nazungumza nao na tunaelewana na oda nazipokea. Kwa hiyo ni kwa mtindo huo unaondoka katika ulimwengu wa roho, ila mtu kama atakuja eneo lile na kukuta umelala na pengine unakoroma, lakini wewe haupo, umeenda katika uharibifu. Kwa baada ya kuwa tumefika katika ile sayari, niliyakuta mapepo mengine matatu. Kozi huyo ndio ndio akawa wanne. Kwa akaniambia, sasa Malima, uliuliza yale maswali yako mawili kwamba wale tuliowakuta kwenye kile kibanda wako wanne ni wakina nani? Na pia kwa nini mimi sikuonekana? Ila nikwambie mimi sikukimbia, ila nitakueleza kwamba hali ilikuwaje. Na mimi nilikuwa na shauku la kujua, ila katika hao walimu watatu watakufundisha. Kwa sababu katika ulimwengu wa giza pia ziko shule. Maana pale mara ya kwanza umeniuliza na kuweje. Hizi shule zipo. Kwa sababu kuna shule za kidunia tu hizi za kawaida ambao watu wanafundishana, lakini pia ziko shule zingine ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akaenda akajifunza mambo mengine kama haya mafunzo. Akasema ulimuuliza mkuu kuhusu wale watu wanne ambao uliwaona katika kibanda kile ambacho walikuwa pale, na wewe ukajikuta uko peke yako kule na mkuu akawa kaondoka. Labda tukwambie kuhusu wale watu. Wale watu wamepotea. Sasa kwa kipindi hicho maana yake nilikuwa sijui kwamba hawa watu ni wakina nani, japo mbeleni tutawaelezea kidogo kwamba wale watu wamepotea na tuna kazi moja tu ya kuweza kuwarejesha ili warudi, kwa sababu wameondoka katika huu ufalme. Kwa hiyo na hiyo kazi sasa hivi tunakupa ya kuweza kupambana nao, uhakikishe kabisa hawa watu umewakamata na kuweza kuwatendea vile vitu tutavyotaka uvifanye. Sawa sawa mkuu. Sasa kikao hicho baada ya kuwa kimemalizika, wakati tukiwa tunarudi, kesho yake alinifuata ile kiongozi wa kiroho. Lakini bado ndani ya moyo wangu nikawa nina swali ambalo bado sijajibiwa, kwamba wale watu wanne kwa nini wana nguvu kiasi kile, halafu na mimi nimepewa kazi ya kuweza kupambana nao, nitaweza kweli? Bado nikawa nina swali hilo la kuweza kujiuliza. Kwa kiongozi wa kiroho akaja akanitia moyo. Mara ya kwanza nilituma kwenye nyumba moja ya watu hao ambao nilielekezwa. Ile nyumba, jambo la kwanza nilikute na waka moto. Halafu jambo la pili nilikuta kama kuna bahari imezunguka. Halafu jambo la tatu kulikuwa kuna kioo ambacho kina kaksi mwanga, yaani kwamba ukipeleka silaha za kipepo, kwa sababu kuna silaha za kipepo, sio unaangalia pale nipige nini, pige silaha ya mshale, pige silaha ya kitu gani. Ukipiga zile silaha za kiroho za kipepo, cheche zake zinakurudia wewe, kwa hiyo unapata maumivu makubwa. Nikashindwa ile kazi, nikarudi nikiwa hoi. Tena kumbuka kesho yake niliamka naumwa, mpaka mama akanichemshia dawa za kienyeji nikanywa. Kuna hii kazi mbona imekuwa ni ngumu kiasi hichi? Nini hii maana yake? Hawa watu ni wakina nani? Kwa nini nimeshindwa kuweza kupambana nao? Kwa nikawa nina maswali. Kwa wakati huo nikitaka kuwaza kwa nini ninayafanya haya, kwa nini simwambie mama? Kile kitu cha kupekecha kama dilili kinarudi tena kwenye moyo, unakuta unajiinamia. Mama ananiuliza, vipi mwanangu, mbona uko hivyo? Nataka kusema unakuwa unashindwa ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha yalivyokuwa, mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Uhai Radio.
Na Kwa kipindi hicho unasema ulikuwa umepewa jukumu hilo la kuweza kupeleka damu. Ilikuwaje kwa upande wako? Wewe mwenyewe ulikuwa unafundishwa matumizi ya ile damu, nikimaanisha kuweza kuitumia, ama ilikuwaje? Lakini pia maisha yako ya kawaida huku nyumbani, shuleni yalikuwa yameathirika vipi?
Kwanza niseme kwamba matumizi ya damu hapo awali nimeshazungumza nikasema kwamba katika ulimwengu wa giza yana matumizi, wakuu wa giza wanatumia, yani mapepo, na wakuu wa giza wa kibinadamu nao wanatumia, na pia hata washirikina wanatumia kwa ajili ya kujipozesha. Lakini sasa turudi kwenye maisha yangu mimi mwenyewe binafsi, nilikuwa na pande mbili za maisha. Upande wa kwanza nilikuwa ni mtoto mpole sana, pole kweli kweli. Lakini pia upande wa pili nilikuwa ni mtoto nisiyeeleweka. Yani nilikuwa sieleweki wakati mwingine kabisa kwamba yani naweza nikazungumza kwamba nisieleweka, nadhani sijui sina maneno ya kuweza kuzungumzia kwamba nisieleweka, yani kwamba naonekana ni mwema wakati sio mwema. Yani na pande mbili kwamba huku mwema naonekana, lakini upande huu wa pili sio mwema hata kidogo, wala sina huruma. Na ndani yangu moyo wenyewe neno huruma lilikuwa halipo, wala msamaha lilikuwa halipo. Kwa hiyo neno huruma, labda unaweza ukachukulia kwa mfano magaidi. Labda nitolee mfano huo. Magaidi wengi ambao wana vikundi mbalimbali, wengi watu waga wanashangaa, anaweza kavaa bomu labda kajilipua sehemu, kaenda sehemu labda na bunduki akaua watu, au hata kaweka kitu fulani sumu watu wakafa. Yeye furaha yake ni damu inavyomwagika basi, na anaenjoy kweli kweli, kwamba anafurahi, kwamba anasikia raha anapoona watu wamekufa. Kwa hiyo hata yeye anavyokuwa na aba amejilipua amekufa, anaona ni kawaida tu, akiwa na tumaini fulani la bandia, sababu shetani ana ahadi feki, yani ni bandia, kwamba unaahidiwa kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine huwezi ukakipata. Sasa kwa mfano, kwa kipindi kile ambacho nilikuwa nikikosa damu inachukuliwa kwangu, maana hilo ndio agano lilivyo. Inachukuliwa yangu mimi mwenyewe inachukuliwa, kwa sababu wanapokuchukua katika system lazima waangalie kwamba connection yako ya damu yako inafaa pia matumizi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza. Sasa baada ya kuwa
Lakini wewe ulikuwa haujawahi kuitumia kabisa damu?
unatumia, kwa sababu ikifika wakati nilikuwa najikata, mwili unachemka, inafika wakati unachukua hata chupa au kisu unajikata ile damu unalamba. Ama kama kachinjwa ng'ombe unachukua damu unapaka kwenye paji la uso, kwa sababu binadamu ana milango mitano ambayo mapepo yana uwezo akatumia kuingia. Kwanza utosi, jambo la pili paji la uso, tatu chembe moyo, nne haja kubwa, na pia ndogo inaweza kutumika. Hiyo ni milango katika ulimwengu wa giza inaweza kutumika. Kwa hiyo lazima nilikuwa najikata na vidonda vingi tu ambavyo ilibidi damu hii pia niitumie kwa ajili ya matumizi yale ya kiroho kwa ajili ya kupoza, kwa sababu unavolamba wewe unaona umelamba wewe, lakini katika ulimwengu wa giza viumbe wale ambao wako ndani ya mwili wanapata ile damu, na ile damu kinachochukuliwa pale ni thamani ya ile damu. Sababu kidogo labda nielezee damu. Kwa mfano Yesu alipokufa msalabani, ile damu iliyotoka iliishia kwenye mti tu, na huo ndio ukweli. Na kwa sababu damu ya binadamu wamechunguza, wanaona haizidi lita 5, inaweza kuwa labda lita 5. Sasa jiulize, tangu Yesu alivyokufa msalabani mpaka leo ile damu inaoshaga dhambi za wanadamu haiishi, na yenyewe haifiki hata lita 5. Kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni thamani ya ile damu katika ulimwengu wa roho. Tunaoshwa kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Pia na katika ulimwengu wa giza hivyo, anavyokunywa ile damu ni thamani ile ya ulimwengu wa roho. Kwa mfano, Mungu wakati akiwa amemtoa Nuhu katika ile gharika ya maji kipindi kile, alimwagiza kwamba wanyama wote unaweza kala, lakini damu usiitumie, yaani damu ya mnyama, maana ndipo ulipo uhai. Lakini pia ukiangalia hata Paulo baada ya kurudi kutoka kuhubiri kwenye mataifa mengine, alirudi Yerusalemu, kwa kuna mgogoro wa kuhusu mambo ya waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Wale mitume wakasema tusiwataabishe watu, ila tuwaandikie wajiepushe na sanamu, ibada ya sanamu, nyama zilizosongolewa na damu. Kwa hiyo damu hii katika ulimwengu wa roho inatenda kazi, inakuwa kama imebeba uhai fulani hivi, aidha wa mnyama au wa mwanadamu.
Sasa baada ya kuwa nimeenda katika ile nyumba nimerudi, nikajikuta kwamba niko katika wakati mgumu. Damu yangu ikachukuliwa. Kwa hiyo unavyoshindwa max inakatwa pia, na maana unateremshwa kidogo. Sasa nikaona kwamba watu wanaopambana nao watu wa namna gani? Mbona hii hali imekuwa ni ngumu? Mazingira yanakuwa ni magumu, siwezi, ni nini hiki ambacho kinachotokea hapa? Nikitaka kukumbuka hicho, mambo yanarudi. Sasa nikiwa na miaka 8 kuja 9 hivi, siku moja tulienda shambani. Kwa ni kipindi cha mavuno, nimeshavuna karanga zile, tukajenga kibanda, tukaweka juu mashina yake, wakaweka mchanga. Mimi wakaniambia niingie ndani, alafu wakakirukia kile kibanda kwa sababu kilikuwa kina mchanga mwingi, ukanizika wote pamoja na ile miti. Wale watoto wakaondoka. Ilikuwa kama kwenye mida ya saa 4 asubuhi. Sasa wakati nikiwa ndani ya ule mchanga, nilijikuta niko sehemu ambapo palikuwa pana njia mbili, kulia na kushoto. Kushoto alisimama mfano kama wa mtu na kulia alisimama mfano wa mtu. Huyu wa kushoto akaniita akasema, njoo, wakati wako umefika wa kuja huku. Huyu wa kulia akasema, usije, kwa sababu ukija huku utakuwa umepotea milele. Usije, utakuwa umepotea milele huku, usije. Kaenda tena hivyo hivyo saa 11 hivi kwenda kwenye saa 12 ndivyo wale watoto walivyoenda kwa bibi yangu, wakamwambia bibi mzaa mama, akaja wakafukua pale wakanikuta. Lakini ashukuriwe Mungu, nilikuwa bado niko hai, kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Kwa maisha yakaendelea. Sasa siku moja bibi yangu alinifumania, kwa sababu wakati fulani nilikuwa naletewa nyama na kula usiku. Naweza kuletewa nyama ya binadamu na pepo ili uweze kuitumia ile nyama. Sasa wakati nikiwa nakula, bibi yangu asubuhi, kumbe usiku aliniona na alisikia, akaniambia, hebu niambie asubuhi hiyo sasa. Akaniita akanikalisha, hebu niambie usiku ulikuwa unakula nini na ulikuwa unaongea na wakina nani, na mbona lugha uliyokuwa unaiongea mimi sijui? Kashtuka, kaona sasa bibi hapa ameshashtuka, hapa nifanyeje? Kapigiwa simu hii ya kiroho, kaambia mpige silaha ya kusahau. Kwa nikamwangalia kwenye uso, baada ya kupiga tu ile silaha akasahau kwamba ameniita kuja kufanya nini. Kaniuliza, sijui nimekuita nifanyeje. Basi naenda tu nitakuita baadaye. Basi kaona anatoniuliza tena. Kaendelea katika maisha haya. Kwa hiyo maisha yaliendelea kuwa hayo katika maumivu ya kuendelea hivyo. Sasa lile zoezi la kuwaendea wale watu liliendelea kwa sababu kuna wengine nilifanikiwa. Labda nielezee katika hiki kipengele, maana hawa nao wazungumzia hawa watu ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo niliweke wazi katika hili jambo. Katika ulimwengu wa roho, watu waliookoka hutofautiana nguvu. Kuna wenye 100%, 70 mpaka 75, 50, 30 kushuka chini. Sasa kuanzia nguvu ya 40% kushuka chini, ukimkuta mtu ambaye nilikuwa kama mimi, hata aombe mpaka kesho, nasikia joto tu, siwezi kupata kitu chochote. Kwa sababu kama nitakavyoelezea huko mbele, baada ya kupewa tena kitengo cha kwenda kuharibu ibada, nilifanya hii kazi kwa muda fulani. Kwa hiyo unaenda unaangalia ndani ya dakika moja, ukiwa umefumba macho, hata kanisa liwe na watu 2000, unajua kabisa wenye nguvu wako kiasi kadhaa, nguvu za yule itanizuru, huyu hapa italetea madhara, huyu hapa hata nikikaa naye hamna shida. Sasa unaangalia kwamba niweze kufanya kitu gani. Kwa hiyo nikagundua kwamba ninapambana na watu wengine ambao siwezi, lakini kuna wengine niliwaweza. Na ukishamuweza mtu wa namna hiyo, kwa mfano mtu ambaye aliokoka kama katenda dhambi, maana Biblia inasema nadhani katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo mtu akishatenda dhambi kwa wakati huo, halafu hajawa na toba kwa wakati huo, uwezo wa kumpiga huko wazi kabisa. Mfano, Paulo anawaandikia Wagalatia anasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Mmeanza katika roho, mnamalizia katika mwili. Kwa hiyo mtu anapotoka katika hali ya kuwa katika hali ya kiroho akaingia katika hali ya kimwili, anapigwa na nguvu za giza.
Au hata kulogwa anaweza akalogwa kabisa. Na ndio hata naye mshirikina aliyokubuu akitoka katika ulimwengu wa giza akaja katika ulimwengu wa nuru, anapigwa naye katika ulimwengu wa nuru. Na ndio maana hata wachawi siku hizi pia nao wana uwezo wa kuokoka. Kwa mtazamaji na msikilizaji wa Uhai Radio, kwamba maisha haya ndiyo yalivyokuwa ya kufanya kazi hii ya kipepo. Sasa baada ya kuwa nimefikisha miaka 9 tulihama, 9 kuja 10, 11 tuliweza kuhama kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam ambako tulimfuata baba. Kwa sababu unavyotoka huku tayari wakuu wa giza wako kwenye connection ipo. Sababu unaweza ukatoka hapa labda ukatumwa bara fulani ukafanya, na sio kwamba unafanya hiyo kwenye nchi moja tu au wilaya moja au kijiji kimoja. Popote unaweza ukaambia labda toka hapa uende Marekani ukafanye zoezi hili. Fumba na kufumbua huko kule na unafanya zoezi, kwa sababu hata katika ulimwengu wa kiroho kuna usafiri upo, kuna treni zipo za kiroho, kuna ndege zipo, na kila aina ya usafiri ambao upo wa kuweza kutumia wale watu ambao wamekubuu katika ulimwengu wa giza. Baada ya kuwa nimefika Dar es Salaam, na safari ya kuingia kuzimu nayo iliendelea, kwa sababu wengi neno kuzimu, labda nilielezee kidogo ili kuzimu. Kuzimu ni eneo ambalo liko chini ya ardhi hii ambayo tunayoikanyaga wanadamu, ila ni la kiroho, kwamba huwezi tukaenda katika ulimwengu wa mwili. Sasa hapa ndio kuzimu, au ndio mlango wa wanaopitia wakuu wa giza, au ni mlango wa hii? Hapana, kwa sababu katika ulimwengu wa giza pia ziko njia. Kwa mfano, ilifikia wakati nikiwa nimelala hapo hapo tunanywea, kuna njia iko chini, unachukua usafiri safari kwa ajili ya kutenda hayo mambo ambayo umetumwa kwa ajili ya kwenda huko. Sasa hii kuzimu ina milango, iko milango midogo na pia iko milango mikubwa. Labda kwa mfano nitoe tu milango michache. Kwa Dar es Salaam huko mlango mmoja ambao uko Selander Bridge palipo daraja upande wa huku. Ule mlango huwezi ukauona kwa macho ya kawaida, lakini kwa watu wanaoenda kuzimu wana uwezo wa kuutumia ule mlango. Lakini pia ukienda Mwanza kuna sehemu fulani inaitwa Gamboshi, kuna mlango upo. Ukienda Tanga kuna Amboni kwenye mapango yale pia nao kuna mlango upo. Sasa hii milango huwa wanaenda watu wale ambao wako katika level fulani ambao hawana uwezo wa kuingia kuzimu kupitia milango mingine, kwa sababu iko milango mingine. Nimesema nilikuwa nimelala na uwezo wa kunywea tu hapo kajikuta huko huko, lakini wako wanaoenda pale wanafanya taratibu fulani fulani hivi ambazo ndizo wanazozifikia huko wanakokwenda kwa ajili ya majukumu yao. Sababu kuzimu kuna watu wanaenda mbalimbali kwa mazingira mbalimbali. Kuna wanaofuata utajiri, kuna wanaofuata umaarufu, kuna wanaofuata wao wakuu fulani, na ndio maana ukiangalia wakuu wengi watawala, nazungumza watawala, huwa nyuma yake kuna nguvu fulani ambayo inao wasukuma kwa ajili ya kutenda kazi zao. Sio wote, ila baadhi ambao huwaga wanatumia hizo njia. Mtu anataka kutajirika, anajiconnect na kuzimu, anachukua mali anatumia, anajiconnect na kuzimu, anachukua mali anatumia, kwa sababu kuna vitengo ambavyo vya fedha kwa ajili ya kuwatajirisha watu, kuna vitengo pia ambavyo vinavyowafanya kwa mfano manabii wa uongo kuweza kuifanya kazi, na hivi pia wengi wanaenda kuzimu, na wengine pia viko vyuo ambavyo hawa manabii huwaga wanaenda kupokea hapo nguvu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuzimu ni eneo la kiroho ambalo halionekani kwa macho ya kawaida. Kwa mtu anapokuambia kwamba nimeenda kuzimu, na si kila mtu anaenda, huwa kuna jambo maalum ambalo linafanya kwamba uweze kwenda huko kuzimu kwa ajili ya kwenda kulifanya. Sasa baada ya kuwa nimefika hapa,
Na kwenye kuzimu hapo pengine kuna tofauti gani kati ya kuzimu hii na kuzimu ambayo inatajwa kwenye Biblia? Kuna utofauti wowote?
ni hiyo hiyo moja tu, hamna utofauti.
Hasa kwenye kitabu cha Ayubu pale ambapo imetajwa kwamba aendaye kuzimu hawezi kurejea akakumbuka kile kilichoendelea kule kwenye maisha yake ya kawaida. Je, ndio hii kuzimu inazungumziwa ama ziko tofauti?
Kuzimu iko moja, isipokuwa kuna matabaka ambayo yamegawanyika tunapozungumzia kuzimu, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 18 kuna anguko la kiuchumi la Babeli. Ukienda pale kuna soko lililokuwa linauzwa mpaka roho za watu, imetajwa iliki, dhahabu, vitu mbalimbali. Kwa katika ulimwengu wa kiroho yako masoko pia.
Moja ya soko ambalo pia lipo kuzimu. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba wanaokwenda hawarudi tena, ukiangalia Yesu alitoa mfano wa tajiri na Lazaro. Tajiri na Lazaro ambao tajiri akafa, Lazaro naye akafa. Alianza kufa Lazaro akafuatia tajiri, wote wakajikuta huko kuzimu. Lakini Yesu ametoa maelekezo pale kwamba katikati kuna shimo. Ndivyo Ibrahimu alivyomwambia na lile tajiri alipokuwa anaomba Lazaro achovye kidole ili akampe walau uburudishe ulimi wake au moyo wake, kwa sababu ya maunguzo ambayo walikuwa wanaungua. Upande wa kwanza walikuwa wanakaa watakatifu waliokufa katika haki. Upande wa pili wa kuzimu ulikuwa kwa ajili ya mateso ya watu ambao wameishi katika dhambi. Na ndio maana Yesu aliyofundisha kuhusu habari ya kuzimu. Sasa Ayubu anapozungumza hawaendi wakarudi tena, ni hawa watu waliokufa. Na ndio maana hapo awali nitangulia kusema Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa 11 mpaka wa 15 unaelezea bahari kuwatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Na kuzimu naye ikawatoa wafu waliokuwako ndani yake, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao yalivyo. Kwa wanaokwenda kuzimu na kurudi wapo, na pia wanaoenda wakabaki moja kwa moja huko wapo. Kwa mazingira yote haya mawili yanafanyika katika ulimwengu wa kuzimu.
Sawa.
Sasa baada ya kuwa nimefika Dar es Salaam, ilibidi tena niende katika vyuo vya kiroho kwa ajili ya kusoma. Kama ninavyozungumza, katika ulimwengu wa kiroho pia kuna elimu ambayo inabidi ujisome na kusoma. Sasa katika hiki chuo ambacho niliweza kwenda, nitaelezea kidogo, kwa sababu kwa upande mmoja kinafundisha wale ambao wameandaliwa na shetani, lakini upande mmoja pia kinafundisha kuwaandaa manabii, mitume na watumishi wa uongo. Katika eneo hili kidogo naomba unisikilize kwa umakini, msikilizaji na mtazamaji.
Mtumishi, wale watumishi wa Mungu ambao ulikuwa umepambana nao kipindi kile ukashindwa, uliachana nao ama ulikuwa bado uko kwenye process ya kuwafuatilia?
Ukishindwa narudi, damu yako inachukuliwa. Ina maana nikishindwa narudi, damu yangu inachukuliwa. Kwa hiyo mtu huwezi tena, unatumwa kwa mtu mwingine, kwa sababu hivi vitu hujiendei mwenyewe, unapokea oda kwamba nenda sehemu fulani, kuna 1 2 3, na kabla haujaenda tayari ushaona mazingira ya kule yote, kwamba nyumba iko hivi, nitaingilia sehemu fulani. Sasa unapomkuta mtumishi mwenye nguvu, si rahisi kuweza kuingia. Na kwa kipindi hicho nilikuwa sijui kama ni watumishi, ila baadaye nilikuja kujua baada ya kuwa nimeanza kuharibu ibada, na baadaye sasa baada ya kuwa nimeokoka, yaani kwamba Mungu ameweza kuniita katika mwito wake ili niweze kumtumikia, ndo nikagundua kumbe wale niliokuwa napambana nao ni watumishi wa Mungu. Lakini kipindi hicho ambacho nilikuwa napambana na hawa watu sikuwa ninajua kama ni watumishi wa Mungu.
Kwa hiyo ulivyoondoka kule uliachana nao kabisa.
Wakiwa kule niliachana nao, lakini nilivyokuja huku shughuli iliendelea.
Okay.
Kwa baada ya kuwa nimeenda katika kile chuo, upande mmoja kilikuwa kinafundisha kuhusu elimu, ni kwamba kama kuongezewa nguvu tu ili uwe na nguvu, kwa sababu kadri unavyotumia nguvu kwenye mapambano katika ulimwengu wa giza ndivyo nguvu zinavyozidi kupungua. Kwa mfano, mahali fulani Yesu alishikwa pindo na mwanamke aliyotokwa damu miaka 12. Yesu akasema kwamba kuna nguvu imenitoka. Kumbe unapofanya kazi katika ulimwengu wa giza au ulimwengu wa nuru unaomwakilisha Mungu, kuna nguvu ambazo zinakuwa zinakutoka. Kwa hiyo inabidi uwe unaongeza, ni kama vile chaji ya simu, unavyoitumia simu ndivyo inavyozidi kupungua chaji. Kwa hiyo inabidi unaongeza. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kule kwa ajili ya mafunzo fulani na kuongeza nguvu, lakini kichuo kilikuwa kimegawanyika sehemu mbili, sehemu ya manabii na watumishi waliokuwa wanaandaliwa na sehemu ambayo ilikuwa inaandaa watumishi wa giza kwa ajili, wote ni watoto wa mmoja. Labda nielezee kidogo hili jambo.
Na ni chuo cha kibinadamu ama kiko pia katika vini macho?
Ni viini macho ulimwengu wa roho, ni kwenye sayari za juu, sio kwamba wanaofundisha ni wanadamu. Japo duniani vipo vyuo ambavyo wanafundisha wanadamu pia viko, kwa sababu kuna vitabu ambavyo vipo ambavyo huwa wanavisoma watu kwa ajili ya matukio kadha wa kadha. Sasa baada ya kufika kule, nikawa nimepelekwa na yule pepo, tumechukua mafunzo pale, kawa njoo uone huku, kakuta wale watu wale ambao wengi wanatoka duniani mataifa mbalimbali kwa ajili ya kwenda, wengine wanapewa nguvu kwa ajili ya kuleta miujiza. Nitoe tahadhari katika hili kwa msikilizaji na mtazamaji.
Sio kila muujiza anayeufanya ni Mungu. Watu wengi hapo ndipo walipokosea, kwa sababu akikuta sehemu anafanyika ishara na miujiza, watu wanakimbilia, wanajua kwamba hii miujiza mfanyaji ni Mungu. Hapana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 4 kwenda chini huko, utakuta kwamba kuna mchawi aliyoitwa Simoni. Huyu ni Msamaria, alianza kutumika akifanya ishara na miujiza tangu akiwa mdogo, na watu wa taifa la Samaria wakawa wamemwamini hata wakadiriki kusema uwezo huu ni wa Mungu, tena yule aliye mkuu kabisa. Yaani wakimaanisha kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ndiye anayefanya hiyo miujiza. Lakini baada ya Filipo kuwa amehubiri Injili, hata Simoni yeye mwenyewe aliyekuwa mchawi aliacha ule ushirikina akashikamana naye, yani akaokoka. Na Biblia inasema mapepo yaliwatoka watu wengi wa taifa la Wasamaria. Kwa hiyo maana yake alikuwa anawaonyesha tu viini macho ile miujiza, wakiona kwamba wanapokea kitu cha kuwasaidia, kumbe katika ulimwengu wa roho wanajifunga ama kujifungamanisha na kuzimu. Sasa watu wengi nyakati tulizonazo hizi wameikimbilia miujiza bila kufahamu, je, asili ya huu muujiza ni nini? Muujiza huu anayefanya huyu kweli ni mtumishi wa Mungu? Makusudi ya huu muujiza ni kitu gani? Kwa mfano, unakuta mahali kuna ishara na miujiza inafanyika, lakini hakuna hata mtu mmoja anayeambiwa njoo tukuongoze sala ya toba, kwa sababu Injili aliyoianzisha Yesu ni ya watu kutubu na kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi. Ndio maana Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 unasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mtu dhambi zake aambiwe kwamba haya matatizo tunayoyapata binadamu yaliyo wengi asili yake yanatokana na dhambi. Ndio maana Paulo anazungumza katika Warumi sura 5 mstari wa 12, anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikaleta mauti, mauti hiyo ikawafikia watu wote. Na Isaya anaandika kusema kwamba sisi ni kama kondoo tumepotea, kila mmoja amegeukia njia yake. Sasa mtu anapomuona tu mtumishi ama huduma fulani inafanya ishara na miujiza, tayari anajiunga nayo bila kufahamu kwamba asili ya hiyo miujiza ama huyo mtumishi anatumika kwa nguvu ipi. Mfano, Yesu anazungumza katika Mathayo 24 mstari ule wa 24, anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara na miujiza wapate kuwadanganya hata yamkini walio wateule. Kumbe kuwa macho sana katika hii miujiza. Sio kila anayefanya miujiza ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo watu lazima waambiwe ukweli. Asili ya Mungu anachotaka kwetu sisi wanadamu ni tutubu dhambi zetu, tumwendee yeye akiwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yani Yesu Kristo, ili tuingie katika ufalme wa Mungu, aidha tufe tukiwa katika haki au unyakuo uje, Yesu aje kutunyakua tukiwa katika hali ya utakatifu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna atakayemuona Mungu hata mmoja kama asipoishi maisha ya utakatifu, na mshahara wa dhambi siku zote huaga ni mauti. Kwa hiyo uwe makini kwamba huyo mtumishi anahubiri nini, kwa sababu kumeibuka maombezi nyakati hizi. Mtu anakuambia kwamba mimi nakuombea tu, hata kama ulikuwa ni mganga wa kienyeji, pokea muujiza wako uende, au ulikuwa uko kwenye dhambi, rudi huko huko, mimi nakuombea tu. Sio msingi ambao Yesu ameuleta hapa duniani. Yesu kaanzisha jumuiya ya watakatifu wanaoingia kwenye ufalme wa Mungu ili waende mbinguni. Kwa sababu hata hapa duniani kuna tawi moja nililiona katika ulimwengu wa roho kwamba pale pana nyoka mkubwa ambaye alikuwa akajiviringisha kichwa kiko juu, halafu mkia hajulikani ametoka wapi. Ilikuwa ni kama jumba kubwa hivi ambayo nilipelekwa siku moja. Kwa hiyo wanakaa juu pale wanapokea nguvu, na hiyo nguvu ambayo kabisa wanatengenezwa kwa ajili ya uharibifu, kwa sababu tufahamu shetani yuko duniani kwa ajili ya kazi moja tu. Yesu amesema katika Injili ya Yohana sura 10 mstari wa 10 ni kuchinja, kuharibu na kuvunja, kuharibu wanadamu. Lakini yeye Yesu amekuja ili sisi tuna uzima, kisha tuwe nao tele kwa kumwamini yeye kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu pale tunapokuwa tumezitubia dhambi zetu. Kwa hiyo tukaonyeshwa pale jinsi wanapopokea nguvu, ishara na miujiza, Wengine wanapewa vitu katika ulimwengu wa roho, sababu mtu anafikiri labda siku hizi mpaka mtu avae pete. Ziko pete za ulimwengu wa roho. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na pete katika vidole hivi vinne vyote vya mkono wa kushoto. Ukiviangalia katika ulimwengu wa roho unaziona, lakini katika ulimwengu wa mwili huoni. Na kiuhalisia zile sio pete, ni roho tu ambazo zinajigeuza zinakuwa kama pete katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili unaona kama ni pete, lakini sio pete, ni mapepo tu ambayo yanakuwa yapo yanatenda kazi katika kuharibu maisha ya watu.